النفس أمارة، النفس أمارة، النفس أمارة والله قيوم.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mtu ajiulize nafsi yake, baina yake yeye na ucha Mungu amefikia wapi? Maana tafsiri kama ambavyo tumetafsiri kwa siku nyingi ya ucha Mungu, ndugu zangu, ni kuwa mtekelezaji wa maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuogopewa kwa Mungu, ndugu zangu, sikukimbiwa, bilaksi ya wanadamu wanavyofahamu kutokana na lugha zao zilivyo. Kuogopa ni kumkimbia mtu, lakini kwa Mwenyezi Mungu si kumwogopa kumkimbia, bali ni kumwogopa kumkimbilia, yani ukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ucha Mungu wako kiwe ni zaidi, bimaana kila ukiwa mtekelezaji zaidi wa amrisho yake na kuwa mbali na makatazo yake, na ukiteleza wamkumbuka Mola wako kwa kumtaja na kuomba msamaha, ndipo unapokuwa zaidi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mwenyezi Mungu asema mcheni Mwenyezi Mungu enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze yaliyo mazuri. Faida yake Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja nanyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa tayari kuwafanyieni sahali mambo yenu, atawatengezea mambo yenu. Hayo ni duniani. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu, atakayeishi duniani namna hiyo kawa tamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo mtu amefaulu. Ama inwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, kalimatun mukhtara, maneno yaliyochaguliwa au maneno kalimat ambazo nimezichagua. Asili ya hizi kalimat, ndugu zangu, zilikuwa ni afkar, kutokana na kufahamu kwangu baadhi ya mambo yaliyo ndani ya Qur'ani kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha yakawa ni maqalat fi Facebook, na anayetaka zaidi aingie katika wall Yusuf Abdi atapata maqalat. Nimeyageuza kuyafanya ni kalimat ala al-minbar, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniafikie kalimat hadifa ndani yana malengo, kalimat ndani yana mauidha, kalimat ndani yana ukumbusho, kalimat ndani yana kutanabahisha. Bimaana mtu sangine kuwa anafahamu jambo lakini labda ameghafilika nalo. Mwenyezi Mungu asema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ukumbusha huwafaa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkalimatu alula fahamu tauhid. Kalima ya kwanza ndugu zangu ni kuielewa tauhid.
Sisi twatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, tumpwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada, lakini tumewekewa sharti ili kabla hujafanya hivyo ujue na uelewe. Tuelewe nini? Yani tumuelewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndugu zangu tuna matatizo. Sisi hatujamjua Mwenyezi Mungu itakiwapo. Sisi hatumfahamu, hatujamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau tumfahamu Mwenyezi Mungu itakiwavyo, hatuwezi tukaeleza Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ameumba mbingu na ardhi, ameumba majabali, ni muweza kufanya kila jambo. Tayib, washi natija baada ya kuwa tushajua ni hivyo, natija yake ni natija yake tumwabudu peke yake. Lakini leo utawapata baadhi ya Waislamu wanaozungumzia ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake, katika kutoa riziki kwake, katika kusarif mambo ya wanadamu, bal ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uwezo alionao jalla jalalu, lakini maa dhalik wanafanya shirki. Sasa huu ni ufahamu aina gani ndugu zangu Waislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile sura kwenye Qur'ani ambazo aeleza ukubwa wake, hebu chunguzeni ndugu zangu Waislamu. Kuna ayat kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu mwisho huwa yuamalizia hivi akisema, a ilahun ma'a Allah Subhana, aliyewaumbieni mbingu, akaumba ardhi, akajalia ardhi itoe mimea iwe ndio chakula chenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yueleza yale mambo ambayo hakuna yoyote anayeweza kuyafanya kwa kuwa yeye ni mkubwa. Mwisho auliza a ilahun ma'a Allah, yani basi baada ya hayo yuko anastahili kuabudiwa? Kalla. Yani nyinyi mujibu wenyewe kwamba ni wachache wanaofikiria hivyo, ni wachache wanaofahamu hivyo. Angalia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ndiye anayesema jua. Mtoto mdogo akizaliwa nyumbani, mdogo hana akili ya kuweza kumayiz, kupambanua mambo, kujua hii ni haki, hii ni batil, lakini kitu cha kwanza yurid yaarif, ataka kujua pale nyumbani baba ni nani, mama ni nani, ndugu zake kina nani, badhiyat, mambo ambayo yeye ataka kuyafahamu. Kwa nini ikiwa hiyo ni fitra ya mwanadamu, kwa nini isiwe ni fitra ya mwanadamu ya kutaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makuraish walipokataa la ilaha illa Allah, wallahi walikuwa wanaijua maana yake. La ilaha, hakuna mola afaaye kuabudiwa kwa haki. Ilah huwa alma'bud, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki. Hadha nafyu, kwamba wameelewa haya maneno, hili neno hili ambalo tumeletewa na Muhammad ni kama yuwatuambia hii miungu 360 haifai hii, illa Allah, isipokuwa Allah peke yake ndiye anayefaa kuabudiwa. Ikiwa hawa ni Makuraish walikataa la ilaha illa Allah kwa kuielewa, sisi tulioikubali la ilaha illa Allah mbona hatujaielewa? Pengine tatasaalun kwenye nafsi zenu mwajiuliza, hatujaelewa vipi? Naam, hatujaelewa. Limadha na'budu alqubur? Kwa nini tuabudu mawali? Kwa nini tutawassal kwa mashekhe? Kwa nini tufunga mahirizi? Kwa nini tuenda kwa waganga? Kwa nini tuenda kuomba kazi na kuomba mapenzi na kuanza mambo mengine? Limadha? Liannana lam nafham maana la ilaha illa Allah. Tungeelewa maana ya la ilaha, tungejua ya kwamba hakuna mwenye kudhuru wala kunufaisha wala kuumba wala kuhuisha wala kufisha wala kumuinua mtu wala kumwangusha mtu wala hakuna yoyote illa Allah tabarak wa taala. Bas ikiwa Mungu huyu ndiye mwenye sifa hizi, fahuwa almustahaq lilibada wahda, peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Shuf Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko na Muadh ibn Jabal, kana radifa an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala himarihi, mpanga ile baghal, Mtume mpanda ule punda wake na nyuma kuna Muadh ibn Jabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh, ya Muadh, atarif haqq Allah ala al-ibad wa haqq al-ibad ala Allah? Wajua Muadh haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu? Muadh amwambia Allah wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayejua. Amwambia haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Hii ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni haki ya Mungu, huwa ni wajibu wetu tumumpwekeshe, tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha. Na haki ya wanadamu kwa Mungu, na haki hii Mwenyezi Mungu amejipa mwenyewe. Sisi hatuna chochote cha kumdai Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akituambia malipo yenu ni kule kuwaleta kwenye ardhi hapa, kwendeni jahannam, tutafanya nini?
Lakini Mungu akajiwekea haki ya kwamba hatomchoma atakayekutana naye na hana shirki. Ndugu zangu, namalizia tauhid nikisema maneno haya. Wanadamu na udhaifu wake, akitaka kujifakharisha kuwa yeye hataki shirika. Mimi sipendi shirika. Upendi shirika kwenye nini? Sipendi shirika kwenye kazi, nataka niwe free peke yangu, kazi yangu mwenyewe. Shirika gani nyingine? Sitaki shirika kwenye mke, mke wangu ni wangu. Jaribu tu useme unataka kumtongoza mke wake, wallahi kama rajul, yani kama ni wale mabedui, anaweza kutoa jambia akakulia mbaya. Ni mke wake peke yake, kwa nini tena shiriki mwanamume mwingine? Huyu ni mwanadamu. Sisi tunafikiria nini kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala? Malikul muluk jalla jalaluhu. Ati wewe binadamu na mimi tulio madhaifu wanyonge, ni fakhri kwetu kama kila mmoja atakuwa yeye anajihukumu peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anastahili hilo. Kwa sababu gani? Aghna shuraka 'ani shirk. Wewe namna utakavyojifanya mpeke yako na muhitaji mtu, bado wahitaji kuwa na mali, kuwa na ilmu, kuwa na cheo, kuwa na chochote, bado dhaifu, lazim unahitaji. Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyejitosheleza, ghaniyu ani shuraka, hana haja mshirika. Anayetaka ushirika ni dhaifu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekamilika, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetakasika, tajiri wa matajiri, khazina zote ni zake. Inma amruhu idha qala li shay'in kun fayakun. Hadha huwa Allah. Ndugu yangu Muislamu, mpwekeshe Mola wako ufaulu kwenye maisha yako. Alkalimatu alula. Alkalimatu athaniya alibada. Wama maana ibada na maana yake? Wallahi tafsiri ya ibada imetuchanganya kwenye huu ulimwengu, baina ya wale wanaolemea katika shaair na baina ya wale walio kwenye ulimwengu. Sisi tumeambiwa tuwe ni watu wakati na kati, ndugu zangu Waislamu, tuwe ni watu wenye mizan. Ibada, ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna watu waona ni hizi shaair za kusali na kufunga na kusoma Qur'ani peke yake, wamekosa. Ni sampuli za ibada. Kwa hiyo ibada, ndugu zangu Waislamu, kwa lugha nyingine nyepesi sana, ni yale yote utakayoyatenda na yale yote utakayoyafanya iwapo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadi ni ibada. Kwa lugha nyingine, ndugu zangu, kwenye hii kalima, wallahi lengo langu kutoka nimeifikiria mpaka nimeiandika na leo imekuwa ni kalima, nataka kuambia Waislamu, khalina nughayyir hayatana kullaha ibada. Tubadilisheni maisha yetu yote yawe ni ibada, kutoka kuamka mpaka kulala, bal nahtasib, bali tutaraji kwa kila tendo na kila neno raja au thawab min Allah tabaraka wa taala. Alafu wewe fikiria, ndugu zangu Waislamu, haya ibada nini? Ni kuswali. Tayib, swala kwa siku waswali muda gani wewe? Ipe kila swala dakika 10. Hujamaliza hata jisali moja. Kila swala ipe dakika 10. Ni dakika 50 kwenye masaa 24. Tayib, masaa yaliyobaki yote mara tafanya. Wafanya nini? Haya, ikiwa ni hivyo, kila siku masaa 50, yani dakika 50, tuseme jisali moja. Jisali moja kila siku. Miaka 50, masaa 50. Ni siku tatu hizo kwa mfano. Yani wewe utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ibada za siku tatu. Kati ya miaka 50 uliopewa kila siku jisali moja la kuswali, ikiwa ufikiri ndio ibada, na masaa mengine yote haya kwa wapi? Inafunga, haya wafunga mwezi mmoja Ramadhan katika miezi 11. Nenda haji mara fi al-umr. Tayib, wain al-ibada? Twende na nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa ndipo panapotakiwa ufahamu. Wengine wakaona basi kama ni hivyo maisha yetu yote yawe ni ibada, twendeni misikitini. Tayib, twende msikitini kisha majumbani. Sisi tuna wake, kuna watoto watakulelewa, kuna majumba yatakujengwa, kuna wagonjwa watakutibiwa, kuna ndege zitaka kurushwa, kuna magari yatakuendeshwa, kuna maofisi yatakuendeshwa. Tayib, twendeni msikitini sote tukajifungieni kwa hoja tutataka kumwabudu Mungu masaa 24. Tayib, madha baada dhalik? Hii dunia nani atakayeendesha?
Na Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil janna ya ikhwani, inni ja'ilun fil ardi khalifa alladhi sawfa yusayyir al alam. Tunataka kumweka khalifa kwenye huu ulimwengu atakaye elekeza watu wahukumiane na sharia ya Allah na atakayesimama kutekelezea wanadamu maisha yao. Sasa sote tumejifungia msikitini, nani atakayefanya kazi nyingine hizi? Ni ufahamu. Ili tuelewe ufahamu sahihi, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba ibada hayatuk, ni maisha yako yote. Fanya kumridhisha Allah, uwe abid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema qul inna salati. Angalieni Qur'an inasema nini? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya. Sema swala yangu, kuchinja kwangu, maisha yangu, yashaingia kila kitu, kuoa, kufanya kazi, kulea, kusoma, zote hizi ndani ibada. Sharti moja tu, wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana minal muslimin. Ana muslim ikiwa ni tabibu, ana muslim nikiwa pilot, ana muslim nikiwa imam, ana muslim nikiwa mfanyabiashara, ana muslim nikiwa sokoni, ana muslim nikiwa chumbani, imma na watu au peke yangu, wa hakadha. Hadhihi al-ibada. Tukielewa kwa maana hii, ndugu zangu Waislamu, utatanishi huu utapotea. Aliye msikitini hatamuona aliye nje ati hayuko kwenye ibada, na aliye nje pia hatamuona aliye msikitini hayuko kwenye ibada. Muislamu ni abid akiwa ndani ya msikiti wakati wa msikiti. Muislamu ni abid akiwa sokoni. Muislamu ni abid akiwa chumbani, akiwa juu ya anga, akiwa ardhini. Haya ndiyo maisha ya Muislamu, na hii ndiyo maana ya ibada. Ndio wanazuoni walipoeleza maana ya ibada walisema ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Ibada ni neno ambalo limekusanya yote yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno, vitendo vya dhahiri na vya siri. Fungua bongo lako uelewe maana ya ibada. Tastamti' fi alhaya, utakuwa na raha na utaishi na starehe, utakuwa na happiness kwenye maisha yako. Alkalimatu thalitha, kalima ya tatu ndugu zangu Waislamu, njoo tupoteze wakati. Hii ndio kalima, njoo tupoteze wakati. Neno hili ndugu zangu limeenea katika usatul mujtama, katika jamii zetu. Hili ni neno la kawaida. Oh, njoo tu pass time, njoo tupoteze wakati. Hili ni neno la kawaida, na ya right ingekuwa ni neno ambalo kisha likaisha tu. Saa nyingine Waswahili wana maneno tu, huwa maneno tu, lakini hamna vitendo. Lakini neno hili subhanallah limepata ule ukweli, bimaana kweli watu hupoteza wakati. Mtu atakaa baada ya asri kwenye keram au karata au dumna mpaka saa 10, au atakaa kuangalia mpira au musalsal, au atakaa kula marungi. Almuhimu atapoteza wakati. Lakini huyu tumweke kando, njoni tumuone yule anayesema njoo tupoteze pesa. Ish ra'ayukum ikhwani? Niambieni nyinyi, yule atakayemwambia mwenzake njoo tupoteze pesa, huyu hawezi kuachwa katika hii jamii. Pamoja na kwamba msemo huu wallahi utabaki ni maneno, hautapatikana vitendo. Mshamuona mtu akipoteza pesa? Na bali mimi nasema hakuna atakayethubutu kumwambia mwenzake njoo tupoteze pesa. Na ikiwa mtu kweli atakuwa jad apoteze pesa, bali aonekaniwe kweli yupoteza pesa, huyu mtu atashikwa akatafutiwe matabibu watakaopima akili yake. Huyu mtu ni mgonjwa wa kiakili, hana akili. Lakini question hapa, swali yaja hivi hivi, jamani, mali yana thamani zaidi mpaka mwenye kupoteza mali atuhumiwe wazimu, na huu mwenye kupoteza wakati, yani wakati hauna thamani? Hapa ndio nitakugeuza au kuwakumbusha au kuwatanabahisha ndugu zangu kwamba mwandawazimu wa kikweli ni anayepoteza wakati wake. Wakati ndugu zangu si mali, wakati ni umri, wakati ni maisha. Subhanallah, mali yaweza kupotea leo, kesho ikarudi tena, lakini siku ikienda hairudi. Siku ikienda hairudi. Imam Hasan al-Basri asema, ya ibn Adam, innama anta ayyam, idha dhahaba yawmuk dhahaba ba'duk. Wewe mwanadamu ni masiku, siku moja ikienda ujue baadhi yako ndio umeenda.
Ajabu ya wale wanaojiwa na tarehe zao za kuzaliwa, wakasherehekea, wakacheka, wakawasha mishumaa, wakakata na makeki, wakafurahia. Aulizwa furahia nini? Leo nimefika miaka 25, hana habari kama nkufa miaka 30 mpaka miaka 500 kufa. Ilikuwa aliye, sio kucheka. Lakini mafhum khati, mambo tumeyapeleka kichwa juu, yani miguu juu kichwa chini, yani sivyo mambo yanavyokwenda. Leo imekuwa mali ina thamani kuliko wakati. Mtu atakaa ataingia kwenye cyber, hamu yake angalia ile rate ambayo ni ndogo, yani hakuna cyber fulani ukikaa 1 hour wachajiwa shilingi 40. Kuna kwingine kule ukikaa 2 hours shilingi 40, bi maana shilingi 40 kwake ataingia kufanya nini kule ya rate? Kama ataingia aseme qala Allah qala Rasulullah, ataingia kuchat. Uchungu wake shilingi 40 wala si masaa mawili. Lakini mtakujua thamani ya wakati. Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabb laula akhartani ila ajalin qarib, ajal qarib wa waqt mudda muayyana qalila faasaddaqa wa akun min as-salihin ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. إخواني, huu ndio wakati. Leo hatujui thamani yake. Wakati twafa, wallahi useme nileteni laptop yangu niangalie Facebook kwa mara ya mwisho, ni chat no, au leteni chocolate. Utasema Mwenyezi Mungu ya rate, kama nitapewa na mimi muda mchache tu ili nipate kutoa sadaka na kufanya mazuri, na mimi niwe kundi la wale watakao kuingia mahali pazuri. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wakati wako ndio maisha yako. Poteza wakati, upoteze umri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, alkalimatu rabi'a alamatu alaql at-tafkir. Kuwa na akili ni kufikiria. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu asema liqaumin yatafakkarun. Saa nyingine akitaja makubwa asema na madhalika dhikra liulil albab. Mwenyezi Mungu asema kuna ukumbusho kwa wenye akili. Bi maana wenye akili ni watu wanaofikiria. Sisi wanadamu katika maisha yetu, ndugu zangu, hupatwa na matatizo, lakini nastaslim bila kutafuta mlango wa kutoka kwenye matatizo yale, na pengine njia iko, lakini istaslamna kwenye mabongo yetu na akili yetu, tushaamua kwamba ndiyo jaala, hatuwezi kutoka, hatuwezi kufaulu, na wallahi hatutafaulu. Ndio wanazuoni wakatuambia, wenye ulama nafsi, mwanadamu karari ya nafsi yake ndio uamuzi wa maisha yake. Vile unavyoamua ndani ya nafsi yako ndio ushajiamulia kuishi. Lakini lau tutatumia neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya akili, tukafikiria, hakuna tatizo ambalo halina suluhisho, hakuna tatizo ambalo halitatuki. Kwenye bidaya au kwenye mukaddima huu nilioanza kwenye fikra hii au kalima hii, nitazungumzia upande mmoja tu, ndugu zangu, marafiki zangu, mashekhe wenzangu, maimamu wenzangu. Hali yasikitisha kuona mashekhe wetu hali walionao, madharau, hawana ihtiram katika mujtama, hawapewi cheo wanachostahiki. Lakini nikirudi nikifikiria, mimi naregesha lawama kwetu sisi mashekhe na maimam, namna tunavyoishi. Kwa nini tumeamua kwenye mabongo yetu kwamba sisi maisha yetu ni kuswalisha, maisha yetu ni kusomesha, maisha yetu ni kuzungua, maisha yetu ni kwenda kutia fatha, maisha yetu lesh ma nughayyir afkarana, kama kwamba ati hii qadar ni yetu, na tumesahau kwamba qadar huondoshwa na qadar. Ukiwa na njaa ni qadar, huondoshwa na kula ambayo ni qadar. Husemi nina njaa nitakatu, qadar, tafuta kula ya ikhwani. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amempangia kila mtu riziki, lakini amempangia na sababu. Kila jambo huja na sababu. Kuswalisha, Kufanya dawa, kusoma Qur'ani na mengine yote ya khairi, malipo yake ni makubwa leo yatakuwa na ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haina maana tusifanye kazi, tusifikirie, tusitafute maisha. Maimamu ndugu zangu Waislamu ni maimamu na ni mashekhe, lakini si maimamu na mashekhe malaika, ni maimamu mashekhe wanadamu. Wanahitaji wale, wanahitaji wavae, wana watoto watakuwasomesha, wana wajumbe watakuishi. Lakini maa asaf, pamoja na wao kuwa wana mawazo haya na mujtamaa na wao wamejisalimisha kwenye hilo, sijui tafsiri yake nini, lakini kwa dhana nzuri nitasema wengi wanataka wabaki hivi hivi. Kuna watu hupenda wakiombwa kila siku, shekhe haje, shekhe leo nataka hivi, leo nataka hivi, na akimpa hamwambii shika kafanye kazi ujiendeleze, amwambia shika na kesho njoo tena. Fayabqa imam daiman yuko chini, na imam na sheikh na dai, na mimi namwambia fikiria, ulimwengu ni mkubwa, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Allah hajaandikia eti watu wengine wafanye kazi. Maimamu ni wanadamu kama wengine, kama watu wanaofanya kazi kutafuta arzaq, na wao wafanye kazi watafute arzaq. Masala kujisalimisha ikiwa kumekita kwenye mabongo yetu hayo tuyaache. Na neno siwezi, ndugu zangu Waislamu, huo ndio uamuzi ambao ni muovu unaomwangamiza mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, asema mwanachuoni mmoja, waman yatahayyab su'ud aljibali, waman yatahayyab su'ud aljibali yaish abada ad-dahr baina al-hufari. Siku zote ambaye ataona ni uzito kwake kupanda mlima, maisha tabaki kwenye mashimo. Mdudu tungu ni mdogo sana, lakini hupanda mpaka mara saba akafika. Sisi ni wanadamu, tumepewa akili. Hawalt fahawil fahawil tanzaliq hawil tasqut hawil sawfa tasil. Jaribu utaanguka, jaribu tena utateleza, lakini mwisho utafika. Lengo heshima yetu ije juu, daraja ije juu, ihtiram ije juu, tusidharaulike katika mujtama. Namalizia na kusema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Alkalimatu alakhira, kalima ya mwisho ndugu zangu Waislamu. Chokora asema, kwa nini nisiharibu? Kwa nini nisiharibu? Hili neno walizungumza machokora, ikiwa hawazungumzi kwa ndimi zao, wazungumza kwa hali zao. Limadha la nufsi? Kwa nini hatuharibu na wakati wa ngazi za juu wameharibu? Kwa ngazi za juu wameharibu, ndipo tukaharibu. Mashtaka ya kila mwenye gari leo, Said Mira, Said Mira zaenda, watu walalamika, roho za wauma, jamani tupelekeni application sasa Japani, magari ya Kenya special Said Mira ziwe ziko ndani badala ya nje. Taiman yasriq, zaibiwa na majini, zaibiwa na wanadamu wanaotawaliwa. Kwa nini tusiharibu? Na walio ngazi za juu tayari wameharibu. Tofauti yetu, chokora wasema, sio mimi Sheikh Yusuf, chokora wasema tofauti yetu sisi na wao, wao wajihami kwa kuiba kwao kwa sababu ya vyeo, na sisi tujitetea kwa kuiba kwa siri. Nimeharibu gari, nimetengeneza tumbo. Mwisho wa kuisha sote ni wezi. Wao ni wezi waheshimiwa, sisi wezi chokora. Wala almasuliya. Umar ibn al-Khattab Amir al-Mu'minin yuwazunguka Madina yote kutafuta mtu aliyelala na njaa. Shuf alqiyada, wallahi alazim, haya maneno hata wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu wayasikie haya maneno. Amirul Mu'minin yuwatembea Madina tafuta mwenye njaa ili Mwenyezi Mungu asimsimamishe mbele ya Allah. Wako wapi waungwana wa maneno haya? Wako wapi? Sisemi Waislamu, waungwana wako wapi? Wajue maana ya uongozi ni sio kila tokae mpeni kura. Sio kura. Hii ni jahannam ikhwani. Hadha masulia. Umar yuenda siku moja yumpata mama Sheikh ameweka mawe ndani ya sufuria na maji, hakuna kitu. Amuuliza mama, nini hii? Amwambia na wadanganya watoto wangu, sina chakula, angalau kidogo ni wabembeleze bembeleze wapate kulala. Umar asema, mwambie mfanyakazi wake twende Baitul Mal. Atoa vyakula, abeba na mgongo wake, abeba na mgongo wake. Umar ibn al-Khattab yule khadimu wake amwambia, ya Amira al-Mu'minin, leta nikusaidie. Amwambia, ikiwa utanisaidia leo, kesho utabeba madhambi yangu يوم القيامة, utabeba dhambi zangu. Hawa ndio viongozi. Leo Gharama ya waziri mmoja ni budget ya kijiji kizima. Gari la waziri ni fees ya machokora 50 toka primary mpaka secondary, 20 milioni sayara. Wallahi ni fees ya machokora 50 fi alalam. Leo ukiibiwa kioo wasema wallahi wamezidi hawa. Fakiru ikhwani, tatizo ikiwa ni mti, toa mpaka mzizi wake. Toa yule mwanandani wa jipu, ndio jipu litapoa. Lakini ukipapasa papasa hivi utoboe wasaa juu juu, jipu litarudi mara ya pili. Sizungumzi kuwahimiza machokora waibe masaid mira. Kama kuna mtu kati yenu amedhurika sana na kuibiwa vioo ni mimi. Hakuna gari ila nishagundiwa viwili vitatu kila gari. Sizungumzi eti kuwahimiza hawa waibe. Nataka kuzungumza ukweli na kutanabahisha ili muelewe tatizo liko wapi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Kabla ya dua nimesahau kibagizo cha mwisho kwenye kalima ya mwisho. Uislamu ndio suluhisho. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin al-mustad'afin fi kulli makanin birahmatika ya rabbal alamin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.